Hivyo basi Young Africans wana kila sababu ya kuweza kupata kiungo namba 8. We bisha, ila kiungo namba 8, kiungo namba 6 mwingine. Ukimtazama Dokta, yes, yani mwili unataka akili haitaki. Sawa? Lakini ubora aliokuwa nao hakuna kiungo ambaye akamfikia pale Young Africans. Na ndio maana akitokea unaona kabisa kuna pengo. Maana yake nini? Lazima Young Africans waingie sokoni. Ila wewe bisha. Ukibisha unaishia tu makundi tena.
Sawa.
Of course sio moja kwa moja kufanya vibaya, lakini kama Yanga itamkosa Dokta, na hata hivi pia sikutegemea kuona moja kwa moja kwenda kwanza katika hii game kwa sababu alikuwa na majeraha ya muda mrefu sana. Maana Young Africans au benchi la matibabu ya Young Africans ni kama wamesababisha kidonda kwa Dr. Khalid Aucho, na hii mechi kuelekea Azam ni kama wamejitafutia majanga zaidi, kwa sababu Dr. Khalid Aucho she ile ni mashine. Ile ni mashine. Kwa kukosekana kwake kimsingi, kama atakosekana ni bonge moja la pengo. She kiungo mwenye ubora mwenye kutumia akili nchi hii ni Dr. Khalid Aucho peke yake, na umri wake aliokuwa nao ni Dr. Khalid Aucho. Ndio maana nasema Yanga lazima waingie sokoni, ila ukibisha litakukuta jambo.
Chuma cha Mjerumani kwa hapa ndani tunaelekea kwa kuhitimisha msimu.
Ndio. Yeah.
Mbadala wa Aucho, unaona Yanga hapa wanaweza kagonga hodi, ni sehemu gani ambayo wanaweza kumpata mbadala wa Aucho?
Tanzania hamna Yanga waende nje, hakuna kiungo nchi.
Unapoona Umuone mbadala wa Aucho hapa ndani?
Nani unamchukua? Nani? Namba 6? Hakuna. Nani unamchukua? Nation mtafungwa kila siku. Nani unataka? Nani? Hamna kiungo namba 6.
Ukiangalia uone.
Nisikilize, mzawa au nani?
Mzawa, anasema mzawa.
Sikiliza. Nchi haina wachezaji bora, ina wachezaji wazuri. Ni ukweli usiopingika, hata tufiche fiche mambo. Mimi nimenyooka. Nchi hii tuna wachezaji wazuri, hatuna wachezaji bora. Dr. Khalid Aucho ni bora. Unamfananisha na kiungo gani mzawa Mtanzania? Nitajie. Sure boy. Subutu yako hamna. Nani unataka wewe? Nitajie yuko Kagoma hamna.
Watu
Hamna. Yusuf Kagoma hawezi kumfikia Dr. Khalid Aucho hata kidogo. Kiungo namba 6 nchi hii mzawa wa kumfikia Dr. Khalid Aucho hamna.
Nungunungu kaingia kachemsha.
Sikiliza, nungunungu sio kiungo mkabaji halisia.
Hauoni sasa kama Mtasingwa anaweza kucheza pale
Nisikilize wewe, Mtasingwa ni nani?
Wadogo?
Hamna mchezaji pale. Huo ndio ukweli usiopingika. Ni maneno makali lakini ndio ukweli.
Kwa hiyo hata Akamiko pale asogei
Nisikilize, Akamiko Azam kafanya nini? Akamiko naye deserve kucheza Yanga Afrika. Nisikilize, Yanga ibidi ende nje kutafuta kiungo namba 6. Tena watulie kweli.
na watumie pesa.
Watumie pesa kweli kweli, wafungue mzigo. Kiungo namba 6. Kiungo namba 6. Kumbuka mwanzo alikuwepo Yannick Bangala. Walikuwa wanacheza na Dokta pale kuna time, si ndio? Kwa ubora mkubwa sana. Unanipata vizuri? Anibiti na 48 49 itokea pale kama sokosea.
Ya ndio.
Baada ya kutoka pale wewe unataka kuona kuna kiungo kama wale.
Hamna.
Akamiko wa kawaida sana. Huyo Mtasingwa si Mtasingwa si mnasema bado tena Yanga wasisubutu kwenda kuchukua huyo mchezaji.
Mtasingwa, Adolf Mtasingwa.
Nadhani ili Yanga amini Simba iweze kushinda kwenye hiyo mechi, cha kwanza inabidi icheze kama Yanga Africans ambayo kwenye ligi kuu kwa hivi sasa. Yanga ukiwachukulia poa kwa sababu wako ndani litakukuta jambo. Unalipata vizuri. Kwa ili Simba Sports Club iweze kufuzu, cha kwanza kuongeza umakini na kwenda kucheza mpira na si kuchezea mpira. Ukiangalia mechi iliyopita ni kwamba Simba walikuwa wanachezea mpira, walikuwa wachezi mpira. Al Masry walikuja kucheza mpira na ndio maana wakaacha Simba wacheze wanavyotaka wao. Jamaa wakiaga, unajua Al Masry wametupa tabia zote za kucheza kinokauti. Simba wametupa mwendelezo ule ule wa kucheza kitoto kwenye knockout. Sasa hii mechi naamini itakuwa na vurugu nyingi sana nje ya uwanja. Wewe subiri uone.
Ambokile, ningependa kujua ufafanuzi wa kuchezea mpira kucheza mpira ukoje hapo?
Ndicho ambacho amekifanya Simba. Simba walikuwa wanachezea mpira kwenye maeneo sahihi. Kuna wakati najiuliza kwa nini Ateba kako yupo kwenye impossible angle, sio kwa bahati mbaya. Unanipata vizuri? Licha kwa sometimes quality inakwenda kuamua. Unanipata vizuri? Ifike mahali tuheshimu. Kwa nini Yanga ilifika fainali? Leo Yanga ina mshambuliaji ambaye anasumbua ligi ya kwanza barani Afrika. Wale watu walifanya utafiti kumpata mtu kama yule. Unanipata vizuri? Simba alikuwa na MK14, Meddie Kagere na Mungu apate namba. Misri atacheza. Unanipata vizuri?
AMBOKILE, una Ateba, una Mukwala, unaanza na nani kwenye mechi ya
Ya, kimsingi Bausa anazingua Ateba kwa kiwango kikubwa. Ni mchezaji ambaye ana changamoto katika wakati timu inapokwenda kushambulia Katika kuweza kukaa maeneo sahihi inakuwa ni changamoto. Sasa inategemea kama Al Masry watakuja kuwafanya Simba waanze kujuana leo kama mechi iliyopita. Maanake Al Masry waliwa disorganize Simba, yani Kagoma mjui ngoma, pasi zinapotea. Unamuona Ateba mjui aua. Kwa kama likitokea hilo tena sitaki lawama. Wanipata vizuri. Lakini kimsingi at least kidogo kwa Dese Mukwala kuna kitu ambacho anacho, kwa sababu amecheza dakika chache amemzidi Ateba. Msiba huo. Ateba ambaye amecheza dakika nyingi kuliko Mukwala. Nini maana? Kuna kila sababu Simba bado wataendelea kujenga kikosi, ukweli usiopingika.
Bwana Chuma cha tumeona wazee wa Simba wakihanikiza kwamba meneja uwanja achukue likizo.
Yeah.
Sasa hii inaashiria nini?
Achukue likizo, wao wamemwajiri au inakuwaje?
Yaani hawamtaki.
Wao wanataka achukue likizo, hawamtaki meneja uwanja, anasumbua mahakama.
Na wakifungwa meneja uwanja atakuwa anahusika.
Nadhani haya mabifu yote yanayoendelea, tumtaki meneja nne kikosi kibovu. Unanipata vizuri? Kama una kikosi bora, nisikilizeni. Kama una kikosi bora, huwezi kwenda kumwataki meneja. Unanipata vizuri? Yanga kwenye mashindano haya mepesi iliburudisha Waafrika nje na ndani. Ulisikia wamesema kwamba tumtaki meneja? Hakuna. Maana yake nini? Kikosi chako ni kibovu. Wewe kama una kikosi bora, mwambie meneja afunge milango, afunge wakati wa game. Mnakwenda kucheza tu. Wanipata vizuri? Alafu ni mambo ya kishamba. Wanipata vizuri? Kwa timu ambayo tunaamini imekuwa imepata experience na exposure, yanapokuja mambo kama haya, hii ni aibu katika mpira wetu. Umtaki meneja umwajiri wewe, uwanja wako ule.
Uwanja wa serikali.
Haiwezekani. Ni mambo ya kishamba kabisa. Yaani itegemea ni hawa wanakuwa sambamba na meneja. Wanipata vizuri? Haya, wewe unataka ukaingize nini? Mbuzi tena au inakuwaje? Manake atuele, manake hizi ni dalili kwamba hapa hii mechi wataka waifanyie hujuma. Kama una kikosi bora utacheza muda wowote.
Hujuma kwa maana ipi chuma cha mtema mate?
Sijui. Kwa nini unataka kumtukana meneja? Meneja anahusika nini? Yeye ndio mwamuzi. Haiwezekani, ni mambo ya hovyo kabisa. Yaani sikutegemea Simba leo kuanza kupiga kelele habari za waamuzi, amini za mameneja. Ya nini? Alafu wale wazee wanakujaje kuongea? Wanipata vizuri? Tunaambia hii klabu ni mfano wa kuiga kwenye masuala mengi ya kiuongozi. Haya, wale wazee wanaenda kuongea nini? Unanipata vizuri? Na bado watu wengine wanaongea ndani ya klabu ya Simba, huwezi jua huu ni Ahmed Ally au ni nani? Yaani kibarua cha Ahmed Ally kimevamiwa.
Kina watu wengi.
Kina watu wengi, kila mmoja atoa taarifa za klabu. Sasa Ahmed Ally anafanya kazi gani? Ambaye ni afisa habari wa klabu. Maana yake nini? Hii ni shame. Mimi nitamani kuona kwamba kama unasema kwa Mkapa atoki mtu, wao watulie. Wanipata vizuri? Almasi anakuja, watulie, waje watuonyeshe soka safi kwamba tunafuzu kibabe.
Na akashafika Almasi tayari.
Unanipata vizuri? Lakini haya chokochoko za mameneja, astafu, sio aombe likizo, nyie mmemwajiri nyie wazee. Wamemwajiri yule meneja. Haya ni mambo ya aibu. Alafu kuja kuona shabiki wa Simba na enjoy haya mambo. Sikutegemea, nilitegemea kuona wana Simba kwa hivi sasa baada ya Yanga Africans kwenda fainali kwenye mashindano mepesi, wao kusema hii klabu inabidi ilete ubingwa. Leo wote wamekaa kwenye mfumo wa siasa nusu fainali, mambo ya kishamba. Haya inabidi walete ndoo. Simba kujitofautisha na Yanga ni kuleta ubingwa, sio nusu fainali. Medali wana Yanga wanazo.
Tupokee ubingwa airport.
Ni maneno magumu, hahitaji kuwa na jazba. Simba kujitofautisha na Yanga Afrika ni kuleta ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mashindano mepesi. Waliwahi sema ni mashindano ya kina mama, mimi nawaongezea ni mashindano ya kina mama, mwanamke wa shoka, walete fainali.
Asante sana.
Asalamu alaykum.